Ukashinda, yote ni sehemu ya matokeo, lakini kinachotakiwa usipoteze mechi. Na sisi tunawashukuru wachezaji wetu wana maintain hiyo status ya kutofungwa. Si umeelewa? Maana yake kufungwa ndio unatia doa. Hawa wamecheza na Simba Sports Club wamewafunga, si ndio? Lakini wamekuja kucheza na Yanga wameshindwa kuifunga. Na sisi tumeshindwa kuwafunga. Kwa hiyo mwisho wa siku tumetoshana nguvu, na ndio mpira ulivyo duniani kote. Suluhu, sare ni sehemu ya michezo. Kwa hiyo sisi kama wana michezo lazima tukubali.
Jimmy, Mbeya City unahisi labda waliwawini sehemu gani ambayo ikafanya nyinyi mkakosa hata bao moja la kufutia machozi?
Kwa Mbeya City sio wametuini, wamekuja kucheza mpira, umeelewa, lakini mwisho wa siku walikuwa wamekuja kuzuia. Na ndio maana unaona wameshangilia. Kwa sababu mimi binafsi mwamuzi siwezi kumpa lawama aina yoyote. Mimi niko tofauti sana. Mwamuzi aliyepewa lawama anafahamika na mechi iliyotolewa lawama inafahamika. Mimi huwa napenda kusema anachostahili mtu tumpe, sawa eh? Kama umeona leo sisi tumecheza, tumepata suluhu, hakuna mtu yote anayelalamika hapa, sawa? Mimi nazungumza nimetulia kimya, lakini kuna watu wanacheza hawapati ile haki yao wanaostahili, si umenielewa? Unakuta timu inatakiwa ipate sare au itoe suluhu, lakini mwisho wa siku bado mtu wanambeba kama mtoto, si unanielewa? Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Kama mtu hana uwezo basi tumwache uwanjani, atakaposhindwa ashindwe hapo hapo. Sisi tumecheza, tumeona leo tumetoshana nguvu, basi maisha, si umeelewa? Sasa wenzetu wengine kazi yao wao ikitokea mazingira magumu basi lazima tuwatengenezee mbeleko na nini. Hamna, wenzetu wanajitafuta. Timu yao ipo kwenye transition ya kujitafuta, na hii inapitia kwenye timu nyingi tofauti tofauti. Tumeona Arsenal wameshawahi kujitafuta, si ndio? Manchester United baada ya kuondoka Ferguson wanajitafuta, si umeelewa? Lakini vile vile hata Barca sasa hivi inajitafuta. Kwa hata wao Simba wanajitafuta. Sasa wanapostahili kupata matokeo ya kufungwa au sare au suluhu, wasianze kutengeneza mazingira mengine ya kuwabeba. Sisi tunachotaka mtu apate anachokistahili. Sisi tumeingia, tumepata sare, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata pointi moja. Tunaenda kuongezea pale ambapo tulipoishia.
Lakini mashabiki wa Mbeya City wanasema kwamba leo lengo lilikuwa kupata pointi 3. Sasa umepata, mshukuru, wanawasubiri sasa Mbeya.
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi hatushindani na Mbeya City. Sisi tunashindana na timu zote zilizokuwepo kwenye ligi kuu. Na tunachoangalia ni mwisho wa siku tutamaliza vipi. Labda niwasaidie kitu kimoja. Hizi zote mnazozisikia ni kelele. Lakini mwisho wa siku bingwa lazima awe mmoja. Na hesabu za ubingwa ziko nyepesi tu. Yanga ana mechi mzunguko wa pili, sawa? Anatakiwa acheze mechi zisizopungua 15, si ndio? Lakini hebu fikiri, katika mechi hizo 15 tuna mechi 5 za away. Si umeelewa? Mechi 10 tunacheza hapa. Sasa katika akili yako ya kawaida unaweza tukapoteza mechi zote hapa.
Lakini uweze pia zikatoka, kuna sare pia zikapatikana kama imepatikana leo.
Kwa hizo ndo hesabu nyepesi tu. Sasa sare hatuwezi kupata sisi tu peke yetu, watapata na wengine na watafungwa. Ndio maana anasema anayostahiki mtu apate, kwa sababu mwisho wa siku kila mtu anajiandaa. Mwisho wa siku ukikosa point unashukuru, ukifungwa unashukuru, lakini vile vile kama unastahili upate suluhu au sare upate, sio tena uanze tena kutengenezewa mazingira mengine. Ndio hiko tunachozungumza sisi, lakini hesabu za ubingwa ziko pale pale. Yaani hesabu za ubingwa nimesha kueleza. Mechi 15 tunacheza mechi 5 away. Sawa, tunacheza na Dodoma. Tunakuja kucheza na Dodoma Geita, sawa. Tunaenda kucheza na tunacheza na hawa Ruvu Shooting, si ndio? Mechi ziko 5 hapa. Hatuwezi yani hizo tukipata, tukishinda moja, tukasuluhu hata zilizobaki mbili, sawa. Uhakika kupata ubingwa upo. Hatuwezi kufungwa. Yaani sisi tunachotakiwa sasa hivi tu maintain status ya kutokufungwa. Lakini hii sare ni sehemu ya mchezo ndugu zangu. Kwa nawashukuru sana na nawapongeza pia wachezaji wa kuperform.